Hivyo Ali Shabani Kamwe kutoka Afrika Kusini ambako ndiko wananchi Young Africans wako hivi sasa ameweza kufunguka mengi zaidi kuelekea mtanange wa kesho ambao wataenda kucheza dhidi ya timu kutoka Ujerumani kutoka ligi ya Bundesliga, tunaizungumzia Augsburg, ambapo kesho amesema Ali Shabani Kamwe wanaenda kuitangaza kwamba Young Africans itaenda kujulikana kwamba ni timu ya aina gani. Young Africans itaenda kujulikana kimataifa zaidi kwa kile ambacho ataenda kukifanya hapo kesho. Kwa upande wake yeye ndo kitu ambacho Ali Shabani Kamwe amekizungumza. Mishale ya saa 10 utaenda kushuhudiwa huo mchezo, ni mchezo wa kwanza wa ushindani kwa upande wa Young Africans toka ligi iweze kusimama na mambo mengine kuendelea kunako pre-season ambao walikuwa nayo Avic Town. Kwa ukubwa zaidi walifanya pre-season ambayo ni maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Lakini mambo yako hivyo kwa upande wao, wana mitanange mitatu ambao wataenda kucheza huko dhidi ya Kaizer Chiefs, pia dhidi ya TS Galaxy pia wataenda kucheza michezo hiyo Young Africans. Na kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe ameweka wazi na kutangaza kitu ambacho anaenda kukifanya huko ni kujitangaza kimataifa zaidi, watu wote wataenda kuifahamu Young Africans kimataifa zaidi, wataenda kuifahamu Young Africans ni timu ya aina gani kwa upande wao. Ndo hivyo wako vyema zaidi kwenda kupambana kunako michezo hiyo ambayo iko mbele yao. Kwa upande wao Young Africans wako vizuri, ni zaidi hiyo michezo na michuano ya Toyota Cup wanaenda kuitumia kama ni mwendelezo wa pre-season yao kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Zaidi itaenda kuwajenga na kukiona kikosi chao kwa ubora zaidi, kwamba itakuwa ni kikosi cha aina gani msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Yote yataenda kujulikana ndani ya hizo michezo mitatu ambayo itaenda kuchezwa huko South Africa na wananchi Young Africans. Tunatazama timu ambazo wataenda kucheza nazo ni timu kubwa. Tunazungumzia timu kutoka Bundesliga Augsburg, lakini tunazungumzia timu ya Kaizer Chiefs, lakini pia TS Galaxy sio timu ndogo kwa upande wao. Hivyo ni timu za kiushindani ambazo mara nyingi pia Young African kama Kaizer Chiefs wanakutana nazo kunako michuano mikubwa ya kimataifa. Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine zaidi. Hivyo itakuwa ni maandalizi mazuri pia, sio tu kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tunajua ratiba ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho imekwisha kutoka na tayari Young Africans wameshajua wataenda kucheza na timu gani katika hatua ya awali kabisa. Hivyo itakuwa ni maandalizi mazuri pia kuelekea michuano ya kimataifa, kipimo kizuri na sahihi kwa upande wao kuelekea michuano ya kimataifa. Hivyo kesho Young Africans wanaenda kuweka rekodi kubwa ya kucheza na timu kutoka Bundesliga. Hapo kesho itaenda kujulikana mbivu na mbichi yaliyomo yamo katika kikosi hiki cha Young Africans kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Tambo zimekwisha kutoka kwa Ali Shabani Kamwe akitamba kufanya makubwa kunako mchezo wa hapo kesho, na wanatarajia makubwa kunako kikosi chao. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mitanange ambayo ataenda kuicheza Young Africans South Africa? Unaenda kuona wanaenda kutengeneza kikosi chao kwa kiasi gani kuelekea msimu unaokuja, utatujuza pia. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.